Kwanza form ya Didon nishashika mpoa na twende chini kwa chini akiwa hadi na mini sasa tunasikiza Shin City, tuna feel free. Teka video na post pale NGC, jina ni Kantel Kurapsi ni talent G. Anguka nao, anguka nao, cheki. Hey, anguka nao, twende down low now. Stand up to your feet, mikono juu alafu click. Tuliza pesa alafu one leg, anguka nao, one leg, anguka nao,
Haya, tosha, tosha, tosha.
anguka nao.
Haya, haya, poa, poa. Haya, haya. Poa, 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 poa. Haya, poa.
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Haya,
Zetu ambao Wakristo pia, sisemi Waislamu peke yake, wale kwa muda mrefu huwa wanapenda kuweka maiti yao mpaka wajipange. Lakini sisi Waislamu, gavana, chini ya uongozi wako, mimi naomba kitu kimoja gavana. Mtu akifa gavana, hakuna la zaidi ambayo atakalokufanyika pale. Tujaribu tulete sheria. Mwanzo bili huwa inakuwa juu. Mtu akifa kuwe kuna percentage fulani ya waiver ambaye ni mtu wa Mombasa automatically anapatiwa. Hana haja leo kuanza kutafutana na waziri, sijui atafutane na nani, sijui amtafute mbunge, sijui amtafute MCA. Tuweke sheria gavana, yule mtu wa Mombasa ambaye ni mkaaji wa Mombasa akifariki pale automatically, maanake mtu ashakufa tena. Na sioni hapa kama kuna mtu atataka kufa hapa ndo apate waiver. Kuna mtu atataka kufa hapa ndo apate waiver kweli? Hakuna, si ndio? So tuweke automatic waiver. Yule mtu amefariki anapata waiver ya 30% ama 50%, na kwa yule mtu ambaye hana uwezo. Gavana, kazi yako itakuwa rahisi sana haya mambo ukiyatekeleza. Na nimesikia wingi hapa wakisema kuwa gavana utapata 10 bila breki, mwingine sijui 5 tena. Lakini gavana, wacha nikwambie ile ukweli, haya ninayokuambia mimi ndio yatakufanya upate tena hiyo 10. Lakini hawa wengine wanaokuja kupiga fujo hapa, wallahi wakudanganya gavana. Manake huku chini huku hapa mimi nikikaa naona watu wanaonezana pale, oh sijui hivi. Hapa watakuja wapige fujo huku, alafu wajifikirie matumbo yao, lakini ikifika ground kule onekana gavana ni mbaya.
Mheshimiwa Speaker, you have your role kama Speaker wa County Government of Mombasa, na nyinyi ndio mnatakana mu legislate some laws and some policies. Kama hiyo mnasema ya waiver, tunajua hiyo waiver iko, lakini it is not structured. It is you with your assembly, come up with policies, come up with regulation, come up with the legislation. Mutengeze hizo sheria na muweke hiyo waiver ikuwe structured.
Kila mwaka hospitali zetu zinapeana waiver za milioni 130, 130 million. Kwako wewe unaona ni 20,000, kwa mwingine 100,000, kwa mwingine imetolewa 50,000. Mimi nikatoa mpango, serikali ikaweka fedha katika level 4 na level 5, anayekuja ikiwa ni mwana Mombasa aweze kulipiwa SHA. Sasa hivi pale Likoni Hospital Manyatta kuna deski yetu ambayo kwamba mtu akija analipiwa SHA. Na nakubali ya kwa SHA pengine ikilipa kutakuwa na pesa nyingine zimebaki. So the proposal mimi ambayo kwamba nitakuja nayo, tukizunguka kufanya hii public participation, tutafanya public participation hii, tutatengeza Mombasa resident card, kwa sababu mimi ni gavana wa jimbo la Mombasa, hawa ni ma MCA wa jimbo la Mombasa, Mishi ni mbunge Likoni iliyoko Mombasa. Ni lazima tuweze kubeba mzigo wa watu wa Mombasa. Hii kadi itakuwa na njia, ukiweza kuipata kutakuwa na uthibitisho ya kwa wewe ni mwana Mombasa, either through residency, either unafanya kazi hapa, umezaliwa Mombasa, kadi yako ya kura ni ya hapa, ID yako, tutaangalia ile criteria. Tukiweza kufanya hivyo, ukiwa na kadi yako ya kwa wewe ni resident wa Mombasa, ukienda hospitali unapata SHA yako, na kando na kupata ile SHA yako, ile kadi yako Moja kwa moja inakupatia discount wewe kama mkaazi wa Mombasa, bila kusema namtafuta Mishi, namtafuta speaker, namtafuta MCA, namtafuta gavana. Tukiwa tunaweza kufanya jambo hilo, litakuwa ni asaa na afadhali kwa hawa waungwana. Kila mmoja na kadi yake, kadi ile ile moja. Wakati wa basari ukipeana ile card namba yako inajulikana wewe ni resident wa Mombasa. Wakati tunafanya mazuri mengine inajulikana wewe ni resident wa Mombasa. La kwanza ni kuweza kuhakikisha maisha yenu yameweza kuinuka, na nitazunguka wodi zote 30 nichukue maoni ya kila mmoja. Je, watu wanakubali na mimi niweze kuwapatia kadi ya kwa wewe ni mwana Mombasa, ili ukienda hospitali huna haja kumjua yoyote, unapeana kadi yako unapatiwa discount ya zaidi kuliko ile ambayo kwamba italipwa na SHA. Na wewe ukiwa na kadi yako unaenda kuchukua basari zako bila kuulizwa maswali yoyote. Ukiwa na kadi yako siku natoa pesa za vikundi, unatoa kadi yako bila tatizo lolote.